Kwa mzee anaitwa Madiba.
Ndio.
Mziki wa dansi unapendwa dunia nzima,
Afrika Kusini hiyo.
hata Kongo.
Ndio. Kwa hiyo muziki wa dansi una trendi hadi nje ya nchi.
Ni mkubwa sana. Ukiuliza watu kama Ferre Gola, Fally Ipupa wanaimba sana, wote huo ni mziki wa dansi.
Mzee wangu, umepiga nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi sana, lakini miongoni mwa nyimbo zako ambazo zina trendi kwa sana ni kisa cha Messenger. Unajisikiaje?
Unajua Messenger huwezi ukasahau, mama nyumbani ana shida, Messenger mwenyewe ana shilingi ya chakula. Kwa hiyo una join maisha. Unajua haya maisha lazima uyaunganishe kuwa kitu kimoja, ni kwamba huruma ilingane na wakati.
Mwanao Ruta Bushoke anaimba sana Maina. Ukiangalia nyimbo yake Dunia Njia, ukiangalia nyimbo yake ile ya Mbona Wanitazama, anaimba Maina tofauti na babake ambaye unaimba Meja. Siri ile imetokana na nini?
Sasa mi nakwambia Ruta aliimba dunia njia, kaangalie maudhui ya dunia njia na binadamu wanavyoishi sasa hivi, kama wanaishi kichochoroni tu.
Na
Ngoja, wanadamu wabagua tajiri na fukara. Yeah, Mungu habagui.
umecheza nyimbo nyingi sana, lakini nikikumbuka nyimbo yako ya Siwalaumu Wakwe, umemgonga kijembe baba mkwe wako Mzee Janja. Ulikuwa na ujasiri wa kiasi gani?
Marehemu tajiri,
Ndio.
alihitaji utajiri wa hekima, na ndio maana Rehema yuko Japan, yuko Ufaransa, sasa hivi anakula na Wachina.
China sasa hivi yuko China. Ndio. Ukiangalia sasa, miongoni mwa watunzi ambao wa muziki wa dansi ambao wanatumia falsafa nyingi ni wewe. Hii siri inatokana na nini?
Ukimpenda Mwenyezi Mungu atakupa mawazo.
Lakini zile falsafa zako ambazo umezikuwa ukitumia kwenye nyimbo zinatokaje? Yaani ule wahai, ule ufunuo unaotoa wapi?
Nimekwenda shule,
Hebu tueleze, miaka 3, 5 au 10 ijayo, Max wewe utakuwa ni Max wa namna gani?
nitakuwa nimezeeka, pengine nitakuwa sina uwezo, lakini nyimbo zangu hazitozeeka.
Miongoni mwa nyimbo zako ambazo unajivunia sana ambazo umewahi kuzitoa ukiwa Bimali na Mlimani Park Skindi pamoja na OSS Ndekule ni zipi ambazo ukizisikia hata leo unasema hizi nyimbo nilifanya kazi kweli kweli?
Naweza nikakumbuka nne. Namkumbuka Mwaikambo, Messenger kaleta balaa, marehemu Mwaikambo.
Ile nyimbo ni tukio la kweli eh?
Sasa unajua mamesenja wote wa shamba, wewe umepeleka barua za mama kwa bosi, sasa vipi tena ushamba?
Mshamba kweli.
Unajua ushamba Tanzania mwingi, na ushamba huu hautaishi mpaka kuwe kama Kenya, ndio ushamba utaishi.
Ndio. Nyimbo nyingine ukiondoa Messenger ambayo ukiikumbuka hata leo unasema hapa nilifanya kazi kweli kweli, ni nyimbo gani?
Kata ya maji ukweli, huwezi ukagombana na mkweo.
OSS.
Mkwe unaomba radhi tu, akupe chakula chako uondoke. Ukasau nikiueleza kiundani, unafanana na hadithi ya mchumbia aliyepewa kati.
Nikiueleza kiundani unafanana na hadithi ya mchumbia aliyopewa kata ya maji ukweni. Mzee Max, lakini wewe umekuwa mtunzi hodari sana wa tangu kitambo hicho. Ukiangalia kizazi hiki unamuona anayefuata nyayo zako
Kama hakuna anayemfuata Shaaban Robert, Saadan Kandoro, Shivji. Shivji mimi ni mfalme wangu wa dini, wa lugha, kwa sababu lugha ndio utamaduni.
kweli?
Unavaa suruali kubwa alafu ujue aliyetengeneza huo ushamba. Ni kama umebeba mtoto mgongoni ulijue aliyezaa.
Ujalo sana.
Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, na mimi siku moja nitazikwa.
Ukiangalia watu kama Maalim Gurumo ambao umefanya naye kazi ukiwa na OSS, ukimwangalia mtu kama Shama Ndede ambaye umefanya naye kazi pale nani Bima Ali, unawazungumziaje?
We kwenu ushawahi kukutana na Manju? Gurumo ni Manju. Manju ni mtu ambaye ananemwa wali. Gurumo ni Manju.
Wakati ule unafanya uimbaji wako, wakati ule ukiwa Bima Ali, ukiwa OSS, ukiwa Ndekule, ulikuwa ukiimba na nani mnafunga? Yaani ukiimba na nani unakuwa mna mechi?
Siwezi nikamsahau marehemu Dede, Jerry Nasho,
Dudumizi,
Momba,
Osman
Muhidini Maalim Gurumo.
Gurumo.
Mungu aweke mahali pema. Najua na mimi naenda huko, sina cha zaidi.
Una nini cha kuwaambia wanao, hususan huyu Ruta Bushoke ambaye sasa hivi ndio anatamba kwelikweli kwenye Bongo Flava?
Kwa nini siwaambie Watanzania watoto tumewazaa? Kuna uhuru na uharo. Si wengine tumezaliwa wakati wa uhuru, wao wamezaliwa wakati gani? Sasa wakwao unaitwa uharo. Mimi nakwambia
Swali la mwisho kabisa, Mzee Max, naomba uwaambie Watanzania miongoni mwa vibao vyako ambavyo wewe sasa hivi hapa ambavyo unadhani umevitunga kwa hisia kali na unataka viwe dedication kwao ni vipi?
si Clara nyumbani anakoishi ni Msimbazi Kota, ukimuona mpe salamu nyingi sana, mweleze mchumba wako Kitwana.
Ni Msimbazi Kota, mweleze mchumba
Unajua kwa nini nitaja Kitwana wakati huo?
anakush
Popa alikuwa anafunga magoli yule. Ule mzee anamheshimu sana,
Kitwana Manara. Kitwana Manara, kumbe ni Kitwana Manara
mheshimu sana, yani magoli wakati tunacheza East and Central alifunga Kitwana peke yake.
kipindi kile. Kwa hiyo wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mi Yanga original.
Kwa hiyo Kitwana Manara kipindi kile yuko Yanga.
Sunday Manara alichezea timu gani? Si alikuwa Yanga.
Mzee Max, kuna salamu zozote ulishawahi kupokea kutoka kwa kiongozi kutokana na uimbaji wako na yaani pongezi kutoka kwa kiongozi yeyote mkubwa wa juu?
Sitaki na wala siombi favors. Mimi sikuzaliwa kutafuta favor. Unajua maana ya favor? Rubuni.
Ndio.
Nimemaliza mkubwa wa kazi.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, leo nilikuwa na mkongwe Manju. Huyu ni mjuzi kweli kweli, mtunzi wa nyimbo nyingi, mtunzi ambaye anatumia falsafa katika tungo zake. Huyu ni Maximilian Bushoke, baba mzazi wa Ruta Bushoke, yule ambaye leo kwenye Bongo Flava tunamuona nguli kweli kweli, tunamuona mkali kweli kweli, ambaye ametunga nyimbo nyingi ikiwemo Bushoke yenyewe, nilikuwa na mpenzi wangu nani asiyemjua, Dunia Njia na nyimbo nyingi nyinginezo. Huyu ni Maximilian Bushoke, ametamba na bendi nyingi ikiwemo Bimali, OSS pamoja na Vijana Jazz.
Vijana Vijana Jazz.
Vijana Jazz uliwahi kurekodi? Ulikodi nyimbo gani pa Vijana Jazz?
Mume wangu jamaa kataka kule. It's a long time man, nimezeeka sasa. Nakumbuka Cheupe Dawa, Weekend na vijana, wakati tuko na Rajab Heri.
Okay. Okay.
Rajab Heri marehemu, Said Super marehemu.
Mpenzi mtazamaji, basi na kusisitiza tu kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe chaneli yako hii pendwa ya Mmaka TV. Bye bye, na leo tulikuwa na mkongwe Maximilian Bushoke. Bye.